Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba inakwenda kufanya pre-season yake Misri. Pre-season yake safari wanakwenda Misri baada ya kumaliza kufanya usajili wa wachezaji wote ambao kocha mkuu Fadlu Davids amewataka. Mpaka sasa hivi Simba washamaliza usajili. Washamaliza usajili. Wachezaji sasa hivi wanapelekwa pre-season ili wakapate muunganiko. Na niweze kusema kwamba wamefanikiwa Simba kwa asilimia 90 ya usajili wao, kwa sababu kila mchezaji ambaye kocha alimuhitaji amepatikana. Kilichobaki ni yeye mwenyewe kocha jinsi ya kuwatumia hao wachezaji. Sasa pre-season wameenda kuifanyia Misri. Nini kimewavutia mpaka waende Misri? Nini kimewavutia? Kitu cha kwanza, tunafahamu ukifanya mazoezi sehemu ambayo ina utulivu, hata mafundisho yake yanakuwa mazuri. Yes, tunafahamu Simba ndio Misri tunaweza kusema nao mashabiki, lakini mashabiki waliokuwa Misri wa Simba ni wachache sana ukilinganisha na waliokuwa hapa hapa Tanzania. Kwa maana kule wanaenda kufanya pre-season yao kwa utulivu wa hali ya juu. Hiki ni kitu cha kwanza, kupata utulivu. Kitu cha pili, tunafahamu pre-season ya Simba ni season ya Simba ni fupi. Kama ni fupi, kocha Fadlu Davids anahitaji muunganiko wa wachezaji kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo pre-season ambayo watakwenda kule, wanaenda kule Misri, itakuwa mchana jioni ni mazoezi ili apate kikosi. Akijua kikosi cha kwanza kipi, kikosi cha pili kipi, mchezaji gani ana madhaifu haya, mchezaji gani ana madhaifu haya. Kwa maana hiyo muda aliokuwa nao mdogo sana, inabidi upate utulivu wa hali ya juu. Lakini kitu kingine ni kutunza siri yao ya wachezaji wao ambao wapo kule. Unajua kuna wachezaji wengine hawatotangazwa kwenye social media, watafanya kama surprise kwenye Simba Day. Kwa maana wameenda kule kama kuwaficha vile vile watu siwaone. Kwa maana hiyo hivi ni vitu vichache. Lakini kitu kingine ni kuongeza brandi, kukuza brandi. Wakenda Misri watapata timu za kucheza nazo. Kule Misri kuna timu kubwa nyingi tu. Wanaweza kufanya nao, wakacheza nao pre-season na wakagain baadhi ya vitu. Kwa maana wameenda kutafuta sehemu kama zile kupata exposure na timu zingine na kuzidi kujiimarisha kwenye kikosi chao. Kwa maana hiyo kwangu mimi maamuzi waliochukua kwenda Misri nawapongeza tena, nawapongeza haswa. Ni maamuzi mazuri, ni maamuzi ambayo kwa maslahi ya timu zaidi na sio ya mtu. Kwa maslahi ya timu kuhitaji muunganiko wa haraka iwezekanavyo na si maslahi ya mtu. Kwa hiyo kwangu mimi waliochagua kwenda Misri, na ukitizama hali ya hewa iliyokuwa Misri kwa sasa hivi na hapa Tanzania inafanana. Kwa maana wamechagua vitu sahihi kwa wakati sahihi.